Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikidude na wengineo insha Allah. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rahma, mwenye nguvu, mwenye uwezo na mjuzi wa kila jambo insha Allah. Wabaja sana. Hii ni maajabu ya mishumaa au mishumaa ya ajabu. Mishumaa hii ni mishumaa ambayo nimeitengeneza mimi mwenyewe. Unaona huu mshumaa uko mithili ya chupa, huu mshumaa uko mithili ya namna hii. Mishumaa hii ni mishumaa ambayo ni mishumaa yenye nguvu sana, maana mishumaa hii nimeitengeneza kwa ajili ya mvuto wa biashara na maombi kwa wale ambao wanaofanya maombi kwa kutumia mishumaa. Mishumaa hii unaona nimeiwasha, halafu hapa katikati kuna kitabu chekundu. Mishumaa hii ni mishumaa ambayo nimetia dawa, imefanyiwa dua, imefanyiwa kisomo. Kwa hiyo wewe utakaponunua mshumaa kama huu, wewe ni kwenda kuandika matakwa yako unayotaka mwenyewe katika mshumaa huu, kisha utakuwa unawasha mshumaa wako kidogo kidogo, unafanya maombi yako unayoyataka mwenyewe. Nadhani utakaponunua mshumaa huu utapewa na maelekezo ya ni jinsi gani mshumaa huu unaweza kutumia katika kuvuta mpenzi, katika kumuita mtu, katika kuita viumbe. Na pia nadhani unaona katika hichi kitabu chekundu, kitabu hiki chekundu ni kitabu ambacho kitabu kikubwa kuliko vitabu vyangu vyote, na kitabu hiki ni kitabu ambacho kina mambo makubwa sana tena ya ajabu, ambapo hii mishumaa pia inahusika katika kuvuta kiumbe wa kitabu hichi. Mishumaa hii kama utahitaji kuweza kuitumia kwa ajili ya kuvuta mpenzi, basi chukua sindano au pini, andika majina ya yule unayemuita hapa katika mshumaa wako mara 7, kisha andika mimi fulani bini fulani, ninakuita wewe fulani binti fulani. Wabeja sana. Na ukishamaliza kuandika namna hiyo, basi kisha andika na kuita kwa nguvu za beduh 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 mara 11. Kisha mshumaa ule utausomea sasa, kama unataka aje kama chizi, kama mwenda wazimu, au hata kama itakuwa ni mambo yako tu ya kibiashara na nini na kila kitu, basi andika mambo yako yote katika mshumaa huu uzuri kabisa. Mshumaa huu mkubwa itarekete. Ukishamaliza manuizi yako, basi kisha chukua mshumaa wako, utakuwa unauwasha kidogo kidogo wakati wa usiku. Nadhani mshumaa huu una uwezo wa kuutumia hata mwezi mzima. Katika biashara zako unaweza ukanuiza, katika masuala ya madini unaweza ukanuiza, katika njozi unaweza ukanuiza. Kisha zima taa za kawaida, uache mshumaa wako unaendelea kufanya kazi. Wabeja sana. Na pia katika mshumaa huu una uwezo wa kuweza kufanya kama vile mshumaa wako wa kufanyia dua, dua yako ya aina yoyote. Basi unachukua mshumaa wako utauwasha vizuri na utaweka hapo mbele. Kama unayo fimbo, fimbo ya ajabu, kama unayo ya dragon, basi unaweza ukatia fimbo mbele ukafata mshumaa, kisha ukawasha mshumaa wako ukaanza maombi yako kwa hisia kabisa, kwa sababu kila kitu kinafuata hisia, na hata kama unaita kiumbe, basi inatakiwa uwe na hisia na nia thabit kwamba anayemuita nani na atahudhuria na atakuja. Kisha maliza kufanya mambo yako, basi panda kitandani ulale, atakuijia kiumbe huyo. Wameja sana. Na katika masuala mbalimbali ya mambo ya mishumaa.
Nadhani vipo vitabu vya maajabu ya mishumaa na kadhalika, lakini hii nimeitengeneza mimi mwenyewe kwa dawa zangu maalum, kwa marashi yangu maalum. Kwa hiyo hii mishumaa inaitwa mishumaa ya Babu Haji. Mshumaa huu hapa unauzwa shilingi 30,000 na mshumaa huu hapa unauzwa shilingi 20,000. Wabeja sana. Ukienda pale kwa bibi Buguruni Marapa utaikuta mishumaa insha Allah. Na hii mishumaa unaweza ukaitumia tu ofisini kwako, unafika unawasha, unafanya manuizi, baada ya muda kadhaa unazima mshumaa wako, alafu utaona maajabu kabisa. Mshumaa huu pia mafuta yake yaliyotumika kutengenezea ni mafuta ya Money Draw, mafuta ga hela. Asante sana. Usisahau kulike, kushare video hii na kucomment. Pia kama na swali unaweza kuuliza katika mtandao vile vile pia, na kama utahitaji maswala zaidi ya mambo ya tiba na nini na mishumaa, basi unaweza ukajiunga katika grupu langu, au kama uko katika grupu langu ruksa kuuliza swala kuhusu mishumaa, utajibiwa na mimi mwenyewe au na vijana wangu ambao wanaofahamu uzuri huu mshumaa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisi tunaendelea, tunaingia kwenye nini?